Vipi mpenzi wangu?
Safi, niambie.
Poa bwana, mambo anasemaje?
Kwani humu ndani cha hujaliona?
Ah, mimi nimechoka bwana.
Nywele zina rangi mbaya.
Nimechoka. Wakati mwingine mtu unarudi huko hoi bin taabani. Sasa kioo sasa hivi ni ndo wewe. Mimi nikae kwenye kioo niangalie nini tena?
Sasa unachana hata nywele jamani. Ka.
Nywele zenyewe na tayari zishazeeka.
Na rangi sasa.
Unajua na utu uzima nywele zinakuwa, yani ukishazeeka na nywele zinakuwa za kiutu uzima vile vile.
Kwenda zako.
Vipi rafiki yangu, jana ulienda kliniki?
Nenda ndio.
Wanasemaje?
Nipo sawa.
Uko sawa? Wamekiangalia kiumbe kikoje, rangi gani, cha rangi gani?
Ndio. Kimetulia. Wewe rangi kliniki unaiona?
Naomba iwe leo awe wa kiume.
Wa kike.
Naomba iwe leo awe wa kiume.
Wa kike bana, utaniuzi. Washaanza. Kila tukikaa simu.
Ah, unajua kuna watu wengine hawajui kwamba huyu yuko nyumbani au labda mtu labda ana saizi anaweza aka
Mpokelee kwanza, mpokelee kwanza. Mpokelee kwanza tuendelee na mada zingine bana.
huyu nimetoka kuongea naye muda si mrefu sana, ndio maana hata msumbufu sana huyu, msumbufu sana, sio kidogo.
Ujue ana shida gani saa hizi? Msikilize.
Ah, potea. Mbona umemute?
Inapiga makelele shoga yangu. Sasa utaanza kuongea ongea umbea hapa.
Sasa upokee simu yake.
Atanisumbua mimi kuna mume wangu.
Ndio
Nachezea ndevu.
ungepokea, ungemwambia bwana niko na mume wangu.
Nitampokelea.
Utampokelea saa ngapi sasa?
Kama atapiga tena.
Kama atapiga tena. Sasa. Mtoto kakaa vizuri.
Ndio, sio jamani.
Wa kike wa kiume?
Wa kike.
Ndio unavyopenda wa kike.
Ndio, wa kike.
Ulikuwa unang'ang'ania kwelikweli, unaona mimi sio sijui.
Wa kike.
Sasa hivi tunatakiwa tuanze na wa kiume, afate wa kiume, wa kike watatu.
Wa kike. Wa kike.
Unaona eh? Wa kike watatu, lakini wa kwanza wa kike, wa pili wa kike.
Simu yako mpaka inaboa. Simu hadi imekuwa kero.
Sasa huyu sijui nimfanye nini.
Mpokelee bwana, tuharibia mazungumzo.
Huyu mwingine huyu.
Yeye namba si ndio ile ile jamani, hicho 87 unabisha nini? Mimi unaniudhi bana. Pokea.
Nitakupigia. Ehe, tuendelee.
Simu hujaipokea, umeikata nimekuona.
Hamna, sijaikata simu. Sijaikata.
Aya, niambie.
Vitu kama hivyo. Anatakiwa hapo
Ukiona mtu anakukatia muda mwingi jamani, anafanya vitu vya maana.
una mute. Yaani hapo ndo unaponichanganya. Ya kwanza umemute.
Sasa mume wangu nikiacha sauti hivi makelele tunashindwa kuelewana.
Ya mbona mimi nimeacha makelele yame nani au mbona mimi nimepokea?
Basi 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 mume wangu tuachane nayo, tuongee mambo yetu.
Nimemwambia sasa kwa nini umemute?
Kelele.
Unaona safi ni ipi? Kumute.
Eh.
Kuendelea kuita?
Makelele tuongee yetu.
Simu hii ikipigwa pokea.
Ah, sio tu nani atakayepigiwa tena. Maana ndo simu zako za kazi.
Nakwambia hivi, pokea. Hebu naomba kwanza nimuone nani.
Huyu rafiki yangu jamani, mume wangu.
Ndio huyo huyo anapiga. Kapiga hii mara ya pili, si ndio?
Ndio.
Sasa rafiki yako kwa nini unashindwa kupokea simu?
Ah, basi tuachane nazo zimeshakata. Mara ngapi anakujia huyo mtu? Namba ile ile. Ile ile 80 ngapi?
Namba nyingine bwana.
Namba ndio ile ile 87. Pokea hiyo simu kwa loudspeaker. Tusichefuane. Pokea, weka loud. Tusichefuane nikaja kutapika bure hapa.
Pokea simu.
Haya, pokea.
Na wewe pokea.
Pokea kwako ndio imeanza kuita, si upokee hiyo simu.
Ndio pokea, weka loud speaker huko.
Haya, pokea, anza wewe na mimi napokea.
Halo, Sake mpenzi wangu, mbona upokee simu? Sake mpenzi wangu, mbona huongei? Nakupigia simu muda wote hupokei. Kwa nini?
Jibu. Ti ongea naye, ongea, ongea.
Niko nyumbani na niko na boss nyumbani.
Hey, mimi bosi wako. Mimi hapa nalala na njaa, nashinda na njaa, Na mimba nilionayo, ukirudi hapa mke wangu sina hela leo, hali ngumu. Nakubali hali ngumu. Kumbe hali ngumu nyuma yangu kuna mtu, si ndio manake?
Utakuwa kakosea namba.
Amekosea namba, amekuita saa K mume wangu. Eh? Unacheza na akili yangu sio?
Pokea simu yako.
Hii simu yangu achana nayo ina maana.
Pokea simu.
Achana nayo ina maana.
Wewe simu mbona una mute kila saa? Kila saa unapokea simu. Weka loudspeaker. Weka loudspeaker simu. Nitakuzibua mkofi.
Hello sweetie.
He.
Yes baby, mbona nakupigia simu muda mrefu haupokei? Alafu unajua tulipanga tuonane saa 10. Mpaka saa hizi kimya. Alafu unaelewa fika kwamba mimi nahitaji kula. Niletee basi kisafiri. Au wewe boya wako bado yupo? Wewe boya yupo hapo? Eti mpenzi. Baby. Hello. Haya bana.
Mi boya, sio?
Huyo atakuwa amekosea namba.
Mi boya.
Sio namba yangu.
Namba yako mtu anakosea namba mara tatu mara nne, alafu una mute. Mwe sio namba yangu hii. Sio hii sio namba yako hii. Simu ya nani?
Simu yangu ila mimi simjui, simjui mimi.
Na simu sio yako, sio? Wewe unanichezea akili yangu mimi, si ndio? Unataka wadudu wangu wale waliokuwa wametoka Mirembe we usinifanye wewe mwanamke.
Nipa kwanza, nipa kwanza hii simu usinichanganye. Sasa na mimi kunipanda kichwani. Umeitwa hapo mpenzi wangu la Azizi, nimekaa kimya. Umeona mimi fala sana, si ndio manake? Au umeona mimi sina kifua? Si ndio? Wewe ndio unajiweza sana kwa sababu wewe mwanaume mbavu hapa, unaweza kukunja mkono kunipiga, unanipazia tu sauti. Wewe unaona ya wenzio tu.
Suraya, jiangalie.
Nijiangalie nini?
Nakwambia jiangalie, jiangalie.
Wewe tena usinyoshe kidole, tuheshimiane. Wewe hapo tumetoka kuambiwa hapo nimekuumisi na kusubiria wewe. Haya wewe kuitwa boya, haya ndio amekutoa roho, si ndio manake?
Kwa hiyo mi boya, si ndio?
Sasa mimi namjua.
Mi boya. Wewe umjui huyu. Sasa basi kuanzia leo usije ukashika simu yangu.
Na wewe kwangu usishike.
Nakwambia usije ukashika simu yangu.
Kila mtu ashike ya kwake. Kila mtu ashike ya kwake.
Na huyo jamaa yako ananiita mi boya, mwambie aendelee kuniita boya hivyo hivyo.
Na huyo suti yako endelee kuita suti hivyo hivyo, ila muitane huko sio hapa. Usinitibue mimi vilivyo kwa kichwani mwangu.
Sikutibue. Wewe endelea tu.
Hebu usio kapasua simu yangu mimi.
Nakwambia endelea tu. Na hiyo mimi nitakuja kuipasua kweli hiyo.
Utanipa ya kwako.
Wewe leta kiburi tu. Nishakwambia mimi, kila mtu ashike simu yake. Habari ya ikiita kila mtu adili na simu yake.
Bwana nishakuelewa, usitaki kunipandisha kichwani mimi, sawa?
Nishakwambia.
Naona kupandisha madudu yangu. Tumeshamalizana hivyo. Shika simu yako nishike ya kwangu.
Wewe jifanye unajua kuongea.
Imeita ya kwako, pokea yako na pokea ya kwangu.
Jifanye hivyo hivyo unajua kuongea.
Full stop, hivyo tumemalizana.
Sawa, basi mimi sitaki kuongea na mtu sasa hivi. Sitaki kuongea na mtu.
Ulikuwa una safari yako uko unataka kwenda, unaweza ukaenda, tusichanganyane.
Ndio nasema sitaki kuongea na mtu na siendi kokote nipo.
Utajua mwenyewe bwana, usinitibue.
Nione hivyo vipaseli viende. Na visubiria hivyo vipaseli viende, nivione sasa.